Nazo ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi walioapishwa kuacha ukabila katika utendaji wao wa kazi. Mtendaji wa mtaa wa Msumi Mwisho aliyefahamika kwa jina la Kelvin Mowo ameuawa kwa kukatwa na panga shingoni na watu wasiojulikana manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Serikali ya Algeria imeendelea na msimamo wake mkali kuhusu uhusiano wake wa kidiplomasia na Ufaransa. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Khadija Mzee. Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi aliowaapisha kuacha ukabila katika utendaji wao wa kazi na kusisitiza kuwa suala hilo halina nafasi katika kuwateua viongozi anaowataka. Akizungumza mara baada ya kuwaapisha viongozi katika nafasi mbalimbali Ikulu ya Chamwino mjini Dodoma, Rais Samia amesema kinachomfanya mtu kuteuliwa kama ni kiongozi si ukabila bali ni utendaji wake wa kazi.
Kwa hiyo tunapofanya kazi hapa, na mimi binafsi niko hapa bila kuangalia kabila fulani. Sasa watu wanafanya makosa, ukiwashika, ukiwawajibisha, nimewajibishwa kwa sababu wa kabila fulani. Sina kabila. Mimi hapa ukiniuliza kabila lako nani, nitakwambia Mzanzibari. Sina kabila, na kwa maana hiyo hata kwenye utendaji wangu wa kazi sina kabila. Uwe Makonde, uwe mnani, uwe mnani, ukikosea kwenye kazi mimi na wewe, wala sitakufumbia jicho.
Viongozi walioapishwa ni pamoja na Sofia Mjema kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, Jaji Omari Makungu kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani Tanzania na Jaji Mustafa Siani kuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Dar es Salaam. Afisa mtendaji wa mtaa wa Msumi Mwisho aliyefahamika kwa jina la Kelvin Mowo ameuawa kwa kukatwa na panga shingoni na watu wasiojulikana wakati akitoa huduma ofisini kwake wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam. Wasafi Habari imezungumza na mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo aliyefahamika kwa jina la Elia ambaye amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 7 mchana pale ambapo watu wawili wasiojulikana wakiwa na usafiri wa pikipiki walipoingia katika ofisi ya kiongozi huyo kwa lengo la kupata huduma na kisha kumshambulia na kukimbia.
Walikuja tu watu ofisini kama wanataka huduma kama kawaida, wakapanga foleni vizuri, umefika muda wao wa kuingia, wameingia, haijulikani kiliongelewa nini ndani, wamekata mapanga, wametoka. Anayefuatia kupata huduma ndo anashtuka tukio limetokea, wao wameshawasha pikipiki, wameondoka.
Wasafi Habari inaendelea kufanya juhudi za kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Ramadhan Kingai ili kuelezea undani wa tukio la kuuawa kwa kiongozi huyo. Singida. Jeshi la polisi mkoani Singida linamshikilia Magidu Ndula Jisusi kwa tuhuma za mauaji ya Nchimwa Magidu Ndula ambaye alikuwa mkulima na mkazi wa Madalawa wilayani Iramba mkoani Singida. Kamanda wa polisi mkoani Singida ACP Stella Mutabihirwa amesema tukio hilo limetokea Oktoba 8 mwaka huu majira ya saa 10 alfajiri ambapo mtuhumiwa Magidu Jisusi ambaye ni baba wa marehemu aliyefanya mauaji hayo baada ya kumpiga mwanae huyo sehemu mbalimbali za mwili wake hadi kupelekea kifo. Kamanda amesema chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa kifamilia uliopelekea wawili hao kutoelewana, ambapo inaelezwa kuwa marehemu alimtorosha binti aliyetaka kumuoa kutoka katika himaya ya wazazi wake na kumpeleka kwao kama mke. Songwe. Wananchi wa kijiji cha Naming'ong'o kata ya Chitete wilaya ya Momba mkoani Songwe wameiomba serikali kutatua changamoto ya maji inayowasumbua kwa muda mrefu. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara na mbunge wa jimbo la Momba Condester Sichalwe, wananchi hao wamesema kwa muda mrefu sasa wamekuwa wakitumia maji yasiyo salama yanayotuama katika madimbwi. Meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Songwe Mhandisi Charles Pambe amesema kijiji hicho kipo katika mradi mkubwa wa maji utakaoanza kujengwa mwezi wa 7 mwakani ukitokea katika kijiji cha Msangano. Dodoma.
Waziri wa Nchi katika Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Selemani Jafo amesema shilingi bilioni 362 zimetengwa kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi katika mwaka wa fedha 2021-2022. Jafo ameyasema hayo wakati akitoa tamko lake kuhusu msimamo wa Tanzania katika majadiliano ya mkutano wa 26 wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi. Amesema miradi hiyo inatekelezwa katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, mifugo, uvuvi, nishati, misitu, viwanda na tehama pamoja na kujenga uwezo wa kitaasisi. Kuhusu mkutano wa 26, Jafo amesema mkutano huo utafanyika jijini Glasgow nchini Scotland kuanzia Oktoba 31 mwaka huu hadi Novemba 12 mwaka 2021. Dar es Salaam. Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu kwa programu ambazo zina nafasi kwa mwaka wa masomo 2021-2022. Akitangaza udahili huo jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu nchini Profesa Charles Kihampa amesema serikali imeongezea muda kutokana na maombi ya wadau kuhusiana na baadhi ya wanafunzi kushindwa kuomba kwa wakati kutokana na sababu mbalimbali. Sambamba na uamuzi huo, Profesa Kihampa amezitaka taasisi za elimu nchini kutangaza programu zenye nafasi ili kuwawezesha waombaji kufanya maamuzi sahihi. Zaidi ya wanafunzi 90,000 tayari wamepata udahili kwenye taasisi ya elimu ya juu nchini kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika ngazi ya shahada ya kwanza. Dar es Salaam. Katika kushirikiana na jeshi la polisi nchini, wadau wa masuala ya ulinzi na usalama SGA wamezindua huduma ya mawasiliano ya dharura ili kupunguza ucheleweshwaji wa taarifa za kuomba msaada kutoka kwa wananchi wanaohitaji huduma wakati wa matukio ya uhalifu. Akizungumza kuhusu mfumo huo, msimamizi wa huduma hiyo Joseph Mushi amesema awali kulikuwa na changamoto kubwa ya kutoa huduma kwa wakati kwa kuwa watoa huduma hawakuwa na njia rahisi ya kutoa huduma hiyo. Mushi amesema kutokana na changamoto ambayo pia ilijitokeza siku ya tukio hilo katika kupokea taarifa na kuzishughulikia kwa wakati, wananchi wanaamini changamoto hizo zitakuwa zimetatuliwa. Itakumbuka Agosti 26 kampuni hiyo ilipoteza askari wake aliyefahamika kwa jina la Joseph Okotia katika majibizano ya risasi kati ya askari na mmoja aliyefahamika kwa jina la Hamza katika tukio ambalo lilipelekea mauaji ya askari watatu wa jeshi la polisi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Cairo. Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri na mwenzake wa Sudani Kusini Salva Kiir wamefanya mazungumzo wakijadili njia za kuimarisha uhusiano wa nchi zao katika mambo ya siasa, uchumi na usalama. Rais Al-Sisi amesema kwenye mkutano wa waandishi wa habari baada ya mazungumzo hayo kuwa wanafuatilia matokeo ya duru ya kwanza ya mkutano wa kamati ya ushirikiano ya ngazi ya juu uliofanyika mwezi Julai mwaka jana na fursa zilizoletwa kwa majadiliano hayo. Rais Al-Sisi amesisitiza kuwa Misri itaendelea kuiunga mkono kithabiti Sudani Kusini na kufanya juhudi zake kusaidia njia zote za kuhimiza amani, utulivu na maendeleo nchini humo. Geneva. Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza mpango wa kuchanja 40% ya watu wa kila nchi dhidi ya korona hadi mwishoni mwa mwaka 2021 na 70% ifikapo katikati ya mwaka 2022, ikiweka kipaumbele kutoa chanjo za korona kwa watu wa nchi zenye kipato cha chini, hasa nchi za Afrika. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa WHO Bwana Tedros Ghebreyesus, shirika hilo limeanzisha mkakati huo ili kuweza kuutimiza zinahitajika angalau dozi bilioni 11 za chanjo. Kwa sasa idadi ya uzalishaji wa chanjo za korona imefikia takriban bilioni 1.5 kwa mwezi kote duniani, na endapo zitagawanywa kwa usawa kutakuwa na usambazaji wa kutosha katika kutimiza lengo hilo. Algiers. Rais Abdelmadjid Tebboune wa Algeria amethibitisha kuwa kumrejesha balozi wa nchi hiyo huko Paris kutawezekana ikiwa Ufaransa itatoa heshima kamili nchi hiyo. Rais Tebboune amesema nchi yake haiwezi kujifanya kama hakuna jambo lililotokea na balozi wake atarudi Paris walau baada ya Ufaransa kuonyesha hatua kwa Algeria.
Kauli ya rais huyo inahusiana na kumrudisha balozi wake kutoka Ufaransa na kupiga marufuku ndege za jeshi la Ufaransa kuingia katika anga ya nchi hiyo kufuatia taarifa iliyotolewa na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa wiki iliyopita akiukosoa utawala wa Algeria. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kuungana nasi hapo kesho saa 1 kamili asubuhi. Jina langu ni Khadija Mzee, nikutakia usikivu mwema wa kipindi cha Mgahawa.